Shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi, na leo tutakwenda kujifunza katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 26 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Na kabla hatujakwenda kujifunza, wacha nimshukuru Mungu wangu wa mbinguni. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwa wakati huu. Asante kwa mtazamaji wetu, asante kwa msikilizaji wetu anayetusikiliza sasa hivi katika kujifunza neno lako Bwana na kutafakari neno lako Bwana. Ninaomba Bwana mkono wako uwe pamoja naye, msaidie Bwana anapokwenda kusikia neno likakae katika moyo wake, na Roho wa neema na Roho Mtakatifu akamhudumie. Ninakwenda kinyume na kila mpango wa shetani, roho za kuzimu zinazoiba na kuchukua mbegu na kuing'oa katika ndani ya roho za watu. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kuzimu ninaifunga, roho ya uvivu ya kutokusikiliza neno mpaka mwisho ninaiseta kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba neno hili likawa uvuvio wa Roho Mtakatifu, kila atakayesikia apate kuponywa, apate kuponywa na kuwekwa huru. Na Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie, unifundishe katika neno hili, nao wafundishe katika neno hili. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako, katika jina la Yesu, amina. Basi tutakwenda kujifunza kama nilivyosema katika Zaburi ile ya 26 na ule mstari mpaka ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Yako mambo ambayo tutakwenda kujifunza na jioni ya leo, naamini Mungu atakupa neema na kujifunza mambo haya. Tutasoma katika ile sura ya kwanza. Biblia inasema, E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu. Biblia inasema, mtunga Zaburi anasema, E Bwana, unihukumu mimi, kwa maana nimekwenda katika ukamilifu wangu. Biblia inasema Daudi anamwambia Bwana amuhukumu kwa maana ametembea katika ukamilifu wake. Maana yake nini? Daudi alijua ya kuwa anatembea katika ukamilifu wa Mungu. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji unayenitazama na kunisikia, hivyo basi kama wewe umempa Yesu maisha na Bwana Mwokozi ameingia ndani yako, unatakiwa jambo la kwanza kujiamini, na jambo la pili kuhakikisha kuwa unatembea katika ukamilifu wako. Yaani maana yake uwe na sababu ya kumwambia Mungu, hakika mimi natembea katika ukamilifu wako. Biblia inasema ya kwamba maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Umeona, Daudi anasema amekwenda katika ukamilifu wa Mungu, lakini si tu ukamilifu wa Mungu, anasema hivi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Maana kinachomfanya Daudi asiwe na wasiwasi na awe anajihakikisha kuwa anatembea katika ukamilifu wa Mungu ni kwa sababu gani? Kwa nini ana wasiwasi? Kwa sababu Daudi anajua anatembea na Mungu bila wasiwasi. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, watu wengi wamekuwa wanatembea na Mungu lakini wanatembea kwa wasiwasi, hawatembei katika uaminifu. Kwa sababu gani? Daudi anasema na alipokuwa anatembea na Bwana bila wasiwasi, maana yake alikuwa anatembea katika ukamilifu. Wengi siku hizi, Wakristo wengi hawatembei na Mungu katika ukamilifu, wamekuwa na wasiwasi katika maisha yao ya kiroho. Mtu mwingine yuko hapa ananisikiliza na kunitazama, lakini hana uhakika kwamba ataingia mbinguni. Hana uhakika kabisa. Na pengine huwa anasema, Mungu, sijui kama nitaingia, labda kwa neema ya Mungu. Sikiliza nikwambie, wanaotembea na Mungu kwa ukamilifu hawana wasiwasi na mambo ya kuingia mbinguni, kwa sababu wana hakika ya kuwa wataingia mbinguni. Kwa nini? Sababu wamembeba Kristo ndani yao. Na mimi nataka nikwambie, Beba moyo wa Daudi, tembea katika ukamilifu wa Mungu na uhakikishe kabisa una wasiwasi na siku ambako parapanda itapigwa, na wewe uwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa kwenda mbinguni. Leo hii watu wamekuwa na wasiwasi wa kutokwenda mbinguni, wa kuto kujua kuwa wataenda mbinguni kwa sababu ya maisha yao wanayoyaishi. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi, hawana hata uhakika ya kwamba wanaweza kutwaliwa wakati wa siku ile. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao hayana uhakika. Lakini nataka nikwambie, Daudi anasema nalitembea na Bwana kwa ukamilifu na hakuwa na wasiwasi wowote. Nataka nikuombee jioni ya leo, Bwana akupe neema ya kutembea katika ukamilifu wake na usiwe na wasiwasi katika maisha ya wokovu, na parapanda itakapolia Bwana akuchukue kwenda mbinguni. Sema amina. Basi tunaendelea mbele kukitazama kitabu hiki cha Zaburi 26. Mstari wa pili anasema, Ee Bwana unijaribu na kunipima. Nisikilize nikwambie, maneno ambayo Daudi anayasema ni maneno ya mtu aliyetembea na Mungu kisawasawa, na ndio maana anasema unijaribu. Leo hii ni nani ambaye anaweza kusema ajaribiwe na Mungu? Watu wengine wanaweza wakajaribiwa na Mungu wakamlaumu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawatembei katika ukamilifu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie, wanaotembea katika ukamilifu wa Mungu, hata majaribu yanapokuja bado wanamuinua Mungu, bado wanamtukuza Mungu, kwa maana wanajua ndani ya majaribu uko mlango wa kutokea, na ndani ya majaribu kuna kuinuliwa tena na kuongezwa daraja. Sema amina mahali popote unaponisikia. Tunaendelea vizuri sana. Anasema unipime, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Maanake anapopimwa anaomba kusafishwa katika moyo wake, mtima wake. Sikiliza nikwambie, tunapokuwa tunajaribiwa, tukisimama kama Daudi. Daudi anasema unisafishe, na mimi nataka niseme ya kwamba Bwana wa mbinguni anisafishe kwa damu yake, na wewe akusafishe kwa damu yake. Sema amina. Anasema maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Umeona, anasema fadhili za Mungu, fadhili, maana fadhili zako zi machoni, katika macho yangu. Anasema maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Nisikilize, kwa nini Daudi anasema fadhili za Mungu zi machoni pake? Anasema, ukishuka chini kidogo, anasema hivi, nami nimekwenda katika kweli yako. Nisikilize, wanaotembea na fadhili za Mungu ni wale wanaokwenda katika kweli ya Mungu. Leo hii unahitaji kuona fadhili za Mungu katika maisha yako. Unahitaji kuona fadhili za Mungu katika kazi yako. Unahitaji kuona fadhili za Mungu katika ndoa yako. Unahitaji kuona fadhili za Mungu katika elimu yako. Unahitaji kuona fadhili za Mungu katika kazi zako za mikono. Nataka nikwambie, simama kama Daudi. Anasema maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu. Maana fadhili za Mungu zilikuwa mbele ya macho ya Daudi. Na ndio maana Daudi, fadhili za Mungu zilipokuwa mbele yake alimuua Goliati. Fadhili za Mungu zilipokuwa mbele yake alimuua dubu. Fadhili za Mungu zilipokuwa mbele yake aliua simba. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha ya leo, tembea katika njia za Mungu. Fadhili za Bwana zitakuwa mbele yako. Sema amina. Asema nami nimekwenda katika kweli yako. Ukitaka fadhili, nirudie tena, fadhili za Mungu ziwe mbele yako, tembea katika kweli ya Mungu. Leo hii dunia inateseka kwa sababu hawatembei katika kweli ya Mungu. Hawatembei katika kweli ya Mungu. Ukitaka uwe rafiki wa Mungu, ukitaka Mungu awe rafiki yako kama Mungu anavyojivunia kwa Daudi, hivyo basi lazima utembee katika kweli, katika kweli, katika kweli ya Mungu. Mstari wa 4, sikuketi pamoja na watu wa ubatili. Anasema Daudi akuketi Pamoja na watu wa ubatili. Nataka nikuambie ya kwamba kama umeokoka na umempa Yesu maisha yako ili usione fadhili za Mungu, acha kukaa vikao na watu wa ubatili. Acha kukaa vikao na wahuni wa mtaani. Acha kukaa vikao na wambea. Acha kukaa vikao na wasengenyaji. Acha kukaa vikao na wavuta bangi. Acha kukaa vikao na wezi ofisini mwako. Tembea, tembea katika uaminifu, ndipo utakapoziona fadhili za Bwana. Anasema sikuketi pamoja na watu wa ubatili. Hakukaa nao, hakuwa na shirika nao. Leo hii kinachowatesa Wakristo wengi waliokoka, wanapookoka hawaachi makundi yao maovu, wanaendelea kutembea na makundi maovu. Lakini nataka nikwambie, makundi maovu ndiyo yanayokufanya usisimame katika kweli ya Mungu, ndiyo yanaondoa fadhili za Mungu machoni pako. Ukitaka kumwona Mungu, acha kukaa katika vikao vya watu batili, wa ubatili. Hata makanisani wamo, wanakuja watu wa namna hiyo, lengo lake ni kuangusha watu. Na unapokaa katika vikao vya watu batili, manake Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe, na wewe utakuwa miongoni mwao, utafanana nao, utaongea maneno wanayoongea wao, utawasapoti kwa sababu uko karibu nao. Daudi anasema sikuketi nao. Kumbe kupona kwetu sisi wa Kristo, tusiwe na vikao na watu batili, watu wasiomcha Mungu, watu ambao sio waaminifu. Kaa nao mbali. Sema amina. Anasema wala sitaingia mnamo wanafiki. Anamhakikishia Mungu ya kwamba hataingia mnamo wanafiki. Lakini leo tupige picha, watu wengi waliookoka wanaongoza kukaa na watu wanafiki, wanaowanafikia wengine, wanaowazungumzia wengine vibaya, wanaozungumzia wachungaji vibaya, wanaozungumzia ndoa za watu vibaya, wanaozungumzia kazi za watu vibaya. Huo wote ni unafiki. Daudi anasema sitakaa, anamhakikishia Mungu. Na wewe je? Mungu akupe neema usikae tena na watu wanaoitwa wanafiki, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini. Jiepushe nao ili umuone Mungu kwenye maisha yako. Nasema tena, jiepushe nao katika jina la Yesu. Sema amina. Anasema mstari wa 5, nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia, na kuzunguka madhabahu yako, e Bwana, ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Mstari wa 8, Bwana, nimependa makao ya nyumba yako na mahali pa maskani utukufu wako. Usiondoe nafsi yangu pamoja na wakosaji, wala uhai wangu pamoja na watu wa damu. Mikononi mwao munamo mazala, na mkononi mwao wa kuume umejaa rushwa. Ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu wangu, nikomboe, unifanyie fadhili. Mguu wangu umesimama palipo sawasawa, na katika makusanyiko nitamuhimidi Bwana. Biblia inasema Daudi anasema mikononi mwao, mstari wa 10, mnamo mazala, mkononi mwao wa kuume umejaa rushwa, ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu. Maana yake nini? Daudi anasema alijiungamanisha na watu ambao Alikuwa akiwaona katika mazingira aliyokuwa akiyapita. Daudi anasema kila mahali alipopita, kila mahali alipokwenda palikuwa na watu waovu. Kama leo tunavyokuwa, unakuta kazini tunapofanya kazi kuna watu waovu, nyumbani tunapokaa unakuta kuna watu waovu, majirani unakuta ni waovu, unakuta tumezungukwa kila sehemu na waovu. Biblia inasema, Daudi anasema, pamoja na yote hayo mimi nitakwenda katika ukamilifu wako. Nataka nikuambie ya kwamba mpendwa unayenitazama, kukaa katikati ya waovu, yani umepanga nyumba lakini ndani ya nyumba hiyo wapangaji wengine wote hawamna aliyeokoka, hakumaanishi kwamba usitembee katika ukamilifu. Daudi anasema nitatembea katika ukamilifu. Mungu akubariki sana. Na mimi nataka nikuambie mpendwa unayenitazama, tumeangalia katika kitabu hiki cha Zaburi 26, na Bwana atanipa neema, tutaendelea kuangalia vitabu vingine na kujifunza. Lakini katika kitabu hiki cha Zaburi 26 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12 tumejifunza kutembea katika ukamilifu wa Mungu ili fadhili za Mungu ziwe machoni petu. Mungu akubariki. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa mtazamaji anayenitazama. Tumejifunza kutembea katika ukamilifu. Haijalishi tunazungukwa na wabaya kila mahali tunapokwenda, lakini hilo halitatuondolea kusimama katika utakatifu. Ninaomba Baba, uwajalie watoto wako wote wanaonisikiliza, wape neema ya kutembea katika ukamilifu, wape neema ya kujiamini ya kuwa wameokoka. Mashaka na hofu ndani ya mioyo yao ninakwenda kinyume katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba uwawezeshe. Bwana, ninaomba uwape neema. Na kama uko hapa hujaokoka, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetembea na mashaka, nimekuwa sio mwaminifu, nimefanya uovu kama wengine, lakini Bwana, ninaomba unipe moyo kama wa Daudi kusimama katika ukamilifu, ingawa nimezungukwa na maovu, lakini Bwana utanisimamisha. Baba, ninaomba unisamehe na kunirehemu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki sana, na wakati huu nikutakie siku njema, lakini bado nikukumbushe kwamba siku ya Jumapili mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Baya atakuwa pale Tegeta, usikose. Bwana wa neema akuinue katika jina la Yesu. Shalom, amina.